Wakala wa misitu Kanda ya Magharibi ni miongoni mwa washiriki katika kongamano la maendeleo wilayani Kaliua, wilaya ambayo ilipewa jukumu la kuzalisha mazao ya misitu katika jukwaa la fursa mkoani Tabora lililofanyika Novemba 2018. Kwa niaba ya meneja wa TFS Kanda ya Magharibi, afisa habari na uenezi Karimu Solyambingu anaeleza faida zitokanazo na mazao ya misitu.
Kwanza kabisa nianze kwa kusema TFS imepewa dhamana ya kusimamia misitu yote iliyopo hapa nchini Tanzania, na labda kabla ya kujua nini TFS anafanya, tungependa pia nitoe ufafanuzi kidogo TFS ni nini, kwa sababu kumekuwa kuna uelewa mdogo kuhusiana na hii taasisi, na wakati fulani imeonekana kama vile ni taasisi ambayo imekuja ghafla. TFS imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, sheria namba 30 ya mwaka 1997 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2009 sura ya 245, na yenye dhamana kubwa ya kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi endelevu wa rasilimali misitu na rasilimali nyuki hapa nchini. Na rasilimali hizo mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, nitakukoti pia hata kwenye ilani ya chama ibara ya 31 inazungumzia pia namna ya kukuza mazao haya ya misitu pamoja na nyuki. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania inasimamia sheria ya misitu namba 14 sambamba na sheria ya ufugaji nyuki namba 15 za mwaka 2002 pamoja na sera za mwaka 1998 na kanuni zake. Wakala wa Huduma za Misitu Kanda ya Magharibi tunasimamia mikoa minne na mtaona ni mikoa potential ikiwemo Tabora ambayo ndio makao makuu, Kigoma, Shinyanga pamoja na Katavi. Katika mikoa minne tuna mkoa wa mfano ambao kila mtu amekuwa akiuzungumza, mkoa wa Shinyanga. Kwa kila tunapozungumzia hali ya uharibifu na masuala mazima ya uharibifu wa mazingira, tunaizungumza Shinyanga kwamba ndugu zetu Shinyanga, mnaona kilichokuta ndugu zetu Shinyanga. Na mwaka juzi 2017 tarehe 23 Julai, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo Kaliua na alitoa hotuba yake katika mkutano wa hadhara. Alizungumzia vizuri sana hali ya uhifadhi katika wilaya ya Kaliua na jinsi ilivyokuwa huko nyuma na hali ilivyo sasa. Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale za uharibifu na uvamizi, lakini pia nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kaliua kwa sababu tupo eneo lake na amekuwa akifanya juhudi za moja kwa moja kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na TFS yenyewe kwa kufanya mazoezi mbalimbali ya kuhakikisha tunaokoa hii misitu. Maendeleo yote haya tunayozungumza hapa mbele na mafanikio yanayotekelezwa na serikali yetu hatuwezi kuyafaidi, hatuwezi kuyaenjoy endapo tutaitumia vibaya rasilimali misitu, kwa sababu misitu imeunganishwa moja kwa moja na uhai wa mwanadamu. Lakini katika kuweka sawa masuala hayo ya uhifadhi, tumeona pia kuna juhudi mbalimbali zinazofanyika za upandaji wa miti kuanzia ngazi ya mkoa inashuka mpaka wilaya mpaka kwenye kata, na ufuatiliaji huo unafanyika chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Jemedari. Na mimi niseme kwamba ukitaka kujua au kujitathmini kwamba wewe una ubinafsi kiasi gani, kiwango cha ubinafsi ulichonacho, jitathmini vizuri kwa kuangalia uwezo wako wa kupanda mti. Yaani njia nzuri ya kujitathmini uwezo wa ubinafsi ulionao wewe, yani ile selfishness, iangalie kwenye uwezo wa kupanda mti. Kwa ukiona mtu anathubutu kupanda mti na anaondoka, basi huyo anakuwa ni sawa na yule aliyetenda wema na kwenda zake. Kwa sababu huwezi kupanda mti alafu ukakaa ukasubiria matunda ya lile jambo la upandaji miti ulilofanya kwa muda huo. Kwa hiyo mtu anayepanda mti ni mtu sawa sawa na yule aliyetenda wema na kwenda zake. Kwa hiyo juhudi zote hizi zinazofanyika za upandaji miti kwenye mkoa wetu chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni sawa sawa na mtu anayetenda wema na kwenda zake. Kinyume chake, wale ambao wanashiriki kikamilifu katika mazoezi ya uharibifu wa misitu hatuwezi kuwaacha wakatenda uovu wa uharibifu na wakaenda zao. TFS tunaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufanya mazoezi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii tunaitunza kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, ili sasa asitukute yale ambayo yamewakuta ndugu zetu wa mkoa wa jirani ambao upo ndani ya kanda yetu, mkoa wa Shinyanga. Leo hii nikiuliza hapa ndani, ni nani ambaye ameishuhudia Shinyanga ikiwa na misitu mikubwa kama vile tunavyoiona Tabora?
Sidhani kama kuna mtu anaweza kanyosha mkono, kwa sababu ili uione Shinyanga yenye misitu inakulazimu kaangalie satellite image, inabidi ukaangalie picha za kwenye mtandao miaka 50, miaka 60, miaka 100 nyuma Shinyanga ilikuwaje, ndio unaiona katika ile hali ya uoto ambayo kila mtu anaizungumza. Sisi tumebakia tunaitolea mfano, lakini wazee walioiharibu Shinyanga hawapo tena leo hii. Sasa sisi tusije kuwa kizazi cha kupigiwa mfano baadaye kwa kuharibu maeneo yetu. Na kwenye masuala ya mapato, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi wa Kaliua wamezungumzia kwamba sekta ya misitu au maliasili kwa ujumla katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua inachangia pia kwa kiasi kikubwa kwenye mapato. Hii ni kutokana na kwamba kuna swala zima la uvunaji endelevu. Kuna tofauti kati ya uvunaji endelevu pamoja na ukataji ovyo wa miti. Uvunaji endelevu ndio ule ambao unaanzia kwenye ngazi ya kijiji. Kijiji kinatenga maeneo, baadaye wadau mbalimbali wanaomba, wanapitishwa, wanaletwa kwenye kamati ya uvunaji ya wilaya ambayo mwenyekiti wa mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, na hatimaye wale wavunaji wanapitishwa. Huo ndio uvunaji endelevu, na ndio huo unaweza kuleta mapato. Vinginevyo hapo ni mapato yale yanayopotea, kwa unakuwa ni ujanja ujanja. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Evelyn Paul, CG Online TV.